Jina Bwana asifiwe, asifiwe tena. Kwa jina naitwa Philomena Salama, nimetoka Mwingi na mi testimony yangu ni kuhusu kupona.
Amen. Yes.
Nashukuru Mungu sana kwa yale amenitendea. Kutoka last year mwezi wa 9 nilipokuwa niende shule ndio nilianza kugonjeka. Nikakuwa nahisi vitu zinanidunga hapa kwa roho. Nikitaka kulala nachukua kama 30 minutes kitambo nifike kwa kitanda. Sa like nikakuwa mbona Mungu ameniacha? Nilikuwa shule sikuwa mgonjwa huko secondary, primary. Sa zile nataka kwenda college ndio nagonjeka. So nikakuwa naomba Mungu, namwambia Mungu aniponye niende shule. Hiyo pesa ilikuwa hapo ya kwenda shule ikatumiwa kunipeleka hospitali, kwenda kwa pastors, wengine wanaitisha pesa, naombewa siponi. Nikang'ana na hali yangu. Sasa nikiomba nasikia kuna roho ananiambia nitakuponya, na mimi nasema nataka nipone. Sometimes tunastahili kusikiza roho. Kuna ule anakuambia nitakuponya na nimekuponya. Ukisikia utaponywa unagojea tu, unagojea tu, naomba Mungu, unaendelea kuogojea utapona tu. Na mimi nikadhani nimeambiwa nimepona. Mwezi wa 10 nikahisi vizuri. Mwezi wa 11 pia, 12 nikagonjeka tena, Januari nikakuwa sasa siendi shule tena, hata nikachukia kwenda shule.
Ulikuwa ukienda hospitali,
Nilikuwa naenda hospitali.
madaktari walikuwa wakisema una ugonjwa gani?
Kwanza nilienda hospitali mahali panaitwa Dadaab General. Nikipimwa hakuna kitu inaonekana, lakini nadungwa sindano, napewa madawa, naenda nazo nyumbani. Naendea sindano kila asubuhi mbili mbili, lakini hawaoni ugonjwa wowote. Sasa nikatoka.
So hakuna ugonjwa madaktari waliona kwa hospitali kama ngapi?
Nilienda Mwingi General na Dadaab na ingine inaitwa Dosage na ingine pia wewe. Sasa nikitoka Dadaab nikarudi Mwingi mwezi wa 4. Niliporudi nikafura mwili, mwili ukakuwa umefura kabisa, miguu, macho, hadi macho labda nione zikifika saa 4 na asubuhi ikifika siwezi ona tena. Nikakuwa nauliza sasa hii hali itaendeleaje? Mama yangu akaanza kuhisi vibaya pia. Sasa ikakuwa nani anauguza mwingine, mimi ni mgonjwa, yeye ni mgonjwa. Nikaishi hiyo maisha ya kuombewa na naenda kwa wachungaji, huyu ananiambia hivi, huyu ananiambia lete kuku, lete mbuzi, tukuombee, lete kondoo. Nikakuwa hata tumeishiwa
Ulikuwa ukienda kwa wachungaji wanakuitisha mbuzi na kondoo.
hata kuku ule mkubwa kabisa. Tukaishi
Jogo, jogo. The bigger your problem, the bigger the cock. God forbid. Continue, madam.
Unajua mtu anatafuta usaidizi mahali utatoka. Wengine wakakuja tukawapea kondoo, wakaitisha mbuzi mkubwa, wakachinja kondoo, hakuna kitu nilisaidika.
Yeah.
Nikapelekwa mahali panaitwa Dhana. Wakaenda wakaniweka kwa maji mara 3, sikusaidika.
Allah.
Vidonda huku zilikuwa zimejaa kwa masikio. Hey, hadi nikienda hospitali natisha. Daktari ananiuliza umepimwa ukimwi? Hey. Sasa nikuuliza kwani hii dunia inanikataa ni nini? Nimekosea Mungu nini? Nikakuwa like nataka ku give up in life. Hey, nikakaa mwezi wa 4 wa 5 nikahisi vizuri kiasi, nikienda shule. Hata sikukaa hata wiki 2 nikagonjeka tena. Hizi vidole zikakuwa haziwezi shika kitu. Nimefura tena. Nikarudi nyumbani nikakaa hapo mwezi wa 5, wa 6, mwezi wa 6, wa 7 mamangu akakuja akatuacha. Nikauliza Mungu, sasa mamangu ameniacha, kati ya watoto wote wa shushu yangu umeona uchukue mamangu, mimi ni mgonjwa ameniacha, sasa nitaachwa na nani? Lakini nikakumbuka tu niache ku question Mungu. Mungu ndiye mkubwa na niye ameachwa kama mamangu na baba yangu.
Amen.
Sababu kwetu kuna watu wengine watatushika mkono. Mamangu alipozikwa, anti yangu Pauline akasema niache nyumbani, atakuja na mimi huku. Pastor wao hata acha pastor kukanyaga mchanga wa hiyo kanisa, wewe unapona. Na mimi nikasema kama kukanyaga mchanga unapona, na ukiona mchungaji mwenyewe si unapona kabisa.
Hey. Amen. How many remember this lady when she came the first time? Wangapi wanakumbuka msichana alikuja hata alikuwa haoni. Macho zilikuwa zimeshikana. Look at that testimony.
Continue, madam.
Nikasema kama ukikanyaga mchanga unapona, na ukimwona mtumishi wa Mungu si unapona kabisa.
Kabisa.
Nikakuwa na ile imani sasa, nikamwambia hata mimi nita connect na yeye na nitapona.
Amen.
Sasa tukikuja huku tukakuja Wednesday, Thursday nikapelekwa hospitali nikaadmitiwa, nikatoka, I think nililala Wednesday, Thursday, Friday, Monday tukatoka. Tukakuja tena kanisani. Nikakuwa nimefura tu kuwekwa dawa hapa, nimefura hiyo mkono na inauma kabisa, nasikia kama nimewekwa simiti. Hai, maisha yakakuwa magumu tena. Nikauliza Mungu, uliniambia nitakuponya ama nimekuponya? Nikakaa tu, nikakuwa tunakuja kanisani, naombewa na nakuwa na ile imani, nasema Mungu niponye. Hata kama niko na vidonda huku sitavaa miwani, watu wakiniona vile wataniona, najua Bwana utakuja kuniponya.
Amen.
Sitaogopa chochote. Ai, tukakaa na aunti yangu, akuwa ananiosha, siwezi jiosha, ananitoa nguo, kila kitu ananifanyia, ananipaka mafuta. Sikuwa anaweza kujifanya chochote, lakini saa hii nashuhudia kuwa Mungu. Nimekuwa na ile imani, nikiombewa na mtumishi wa Mungu hata mimi najiongeza nguvu, najiombea, naambia aunti yangu amka tulombe. Mungu ndiye anasaidia, na najua hivyo Mungu amenisaidia akaniponya. Watu wanapitia shida na wanapitia mauchungu mengi katika miili yao. Kwa hivyo ukiona mtu tu anatembea, wewe hata usimjudge vibaya, maana ujue hali yake vile imekuwa na vile anasikia.
Sawa.
Kwa hivyo tukae tukua ndani ya Mungu na tujue Mungu yupo.
Amen.
Yule ameniponya ndiye atakuponya wewe uliyosikia vibaya.
Amen. Can somebody celebrate Jesus?
Barikiweni.
Madam, ngoja kidogo. Sahi hiyo ugonjwa ulivyokupeleka, sahi uko aje mwili wako, afya yako, kukula?
Sasa unajua nilikuwa nimebeba mwili si wangu, ulikuwa umefura. Saa hii nasikia najihisi vile sasa mwili wangu hata sijui nitaweza sema aje.
Hata macho yalikuwa amefura, sahi unaona vizuri.
Yes.
Ni nini ulikuwa huwezi fanya ukiwa mgonjwa? Sahi unaweza tufanyia, umwaibishe shetani.
Mimi naweza dance.
Hebu dance kidogo tumwambie Bwana anaweza. Wewe piga hicho kinanda, dansie Mungu. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuimbia. Aya! Twende, twende, twende. Yeah. Oh, ameniponya huyu Yesu, ndiyo maana mimi namchezea tena. Yeah.
Huyu Yesu ndiyo maana mimi namuimbia,
Wewe, wewe. Amenibadilisha huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua. Hey, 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 hey.
ametenda mema. Huyu Yesu ndiyo maana mimi namuimbia.
Somebody. Yeah. Ameniponya huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuimbia.
Tena
Yeah. Maana mimi
namuimbia.
Celebrate! Can somebody celebrate? Hiyo ugonjwa inakusumbua, hako kalon lazima ukamalizie. Look at that testimony, somebody. Thank you so much, madam, for your testimony. And that healing is permanent in the mighty name of Jesus. Hauja celebrate somebody.